Hapa watumishi wako pamoja na wasanii mbalimbali, hasa wasanii wa filamu. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kusimama na familia hii ili kulitimiza andiko la Mhubiri sura ya 7 mstari wa 2 inasema, heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, maana huo ndio mwisho wa kila mmoja wetu. Baba, anasema asante kwa ajili ya kusanyiko hili na asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa faraja hasa kwa watoto. Asante hata kwa jinsi ambavyo Mungu tunapoenda kuanza ibada yetu mahali hapa na utaratibu wote utakaoendeshwa mahali hapa Bwana, tunaomba hekima yako, busara zako zitokazo juu zikamsaidie kila mmoja wetu, ili jambo hili tukaweze kulifanya kwa uzuri, kwa upendo, hatimaye likaweze kufanikiwa na hatimaye kwa heshima kubwa tukaondoke tena katika viwanja hivi kuelekea mahali pa kuulaza mwili wa mpendwa wetu. Nikiomba hayo yote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amina. Karibu MC.
Baada ya kupata sala fupi hiyo ambayo kimsingi inatudhihirishia wazi ya kwamba jambo hili Mwenyezi Mungu anatuongoza katika siku hii ya leo ambayo itabaki kuwa ni simulizi na kumbukumbu tosha ya kumwaga mpendwa wetu Grace Mapunda ambaye maisha yake ameyaandika kwa wino na kalamu ambayo kimsingi hayatofutika. Walio wengi ikiwemo sisi hapa tunayo masimulizi mazuri ambapo kila mmoja tukimuuliza ataelezea kivyake namna ambavyo amemgusa kwenye maisha, lakini amejifunza mengi zaidi kutoka kwake. Baada ya kupata sala hiyo moja kwa moja, naomba twende kwenye misa ambayo kimsingi misa yetu ya leo ataiongoza Apostle Boniface Mwamposa kutoka Rise and Shine. Na hivi sasa naomba sana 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 nimkaribishe Mtume Boniface Mwamposa aweze kutuongezea misa yetu hii ambayo kimsingi itakuwa ni sehemu pia ya kupata neema kubwa na heshima za mwisho ambazo tunakwenda kumwaga mpendwa wetu Grace Mapunda. Tafadhali naomba wale tu walioandaliwa tumuongoze Mtume Mwamposa. Naomba ile mic pia ambayo imeandaliwa iweze kuambatana hapa kwenye jukwaa kwa ajili ya